Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu Yesu, unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu
Na hapo chini anasema hao imitate their
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana Yesu yastahili Yesu Baba.
Matthew 17 verse 1. Naanza mafundisho. Kwa sababu hata nikutoe mapepo, hata nikupige makofi, and you are not connected spiritually, in the waste of time. Some people get encounters. Why did Peter, John, and James perform a lot of miracles? Matthew 17 verse 1. After 6 days, Jesus took with him Peter, James, and John, and his brother, and led them up into a high mountains by themselves. By themselves means it was them that paid the price to be there. And he was transfigured before them, and his face shone like the sun, and his clothes became white as light. Nataka muende Jerusalem, nisikize vizuri. Uende ujionee kile mimi kitu ukuambia. Uingie kwa hiyo prayer cave. Uingilie hapa, utokee kule kwa roundabout. Utakosa kuona Mungu kweli? Utakosa kuona Mungu kweli? Uende utoe viatu. Kabashata bayataba. Uingie, utokee kule, upige magoti mpaka miguu ianze kuuma. 3 hours. 3 hours of encounter. Kile kilimsaidia Elisha, nisikize, akafanya miujiza mingi ni kwa sababu alitembea na Elijah. 2 Kings chapter 2 and verse 10. Elijah akamwambia Elisha, ukienda na mimi na uone. Ambia jirani yako na uone. Soma kila mtu. Kwa sauti 1 2 3 go.
And he said, "You have asked a hard thing. Yet, if you see me as I am being taken from you, it shall be so for you. But if you do not see me, it shall not be so." And as they still went on and talked, behold, chariots of fire and horses of fire separated the two of them. And Elijah went by a whirlwind into heaven.
Soma tu.
And Elisha saw it and he cried, "My father, my father, the chariots of Israel and its horsemen." And he saw him no more. Then he took hold of his own clothes and tore them into two pieces. And he took up the cloak of Elijah that had fallen from him and went back and stood on the bank of the Jordan.
Then he took the cloak of Elijah that had fallen from him and struck the water, saying, "Where is the Lord, the God of Elijah?" And when he had struck the water, the water was parted to one side and to the other, and Elisha went over.
Sawa. Akaenda na yeye. Nisikize tu. Akamwambia nataka nipokee upako hiyo uko nayo mara mbili. Akamwambia nataka hiyo sehemu yako mara ngapi? Mara mbili. Hey, Elijah akamwangalia akamwambia kamwana. Ambia jirani yako kamwana. Mwambie Kiptoo yote. Kiptoo yote ni kamwana, kijana, mwanake. Hiyo kitu umeuliza ni kitu ngumu sana, lakini ukiniona, ambia jirani yako ukiniona. Hey, ukiniona nikiondoka, bila shaka itakuwa yako. Usiponiona, forget about it. Hello. Hello. Ambia jirani yako ukiniona nikienda utapokea. Lakini usiponiona, forget about it. Now listen. Analyst wa Biblia, theologians wanasemanga Elisha performed double miracles. Unasikia vile nasema? Kuna wengine wanasema Elijah aliperform 8 major miracles. Major miracles. So times 2 of 8 is what? Is what? 16, right? Including prophecies and predictions. Zile Elijah alifanya. Miracles and predictions. Elijah rather. They were 16. No, they were 14. Elisha multiplied that by 2. They were 28. Alipata ama hakupata? Am I talking to somebody here? It's up to you. Spiritual things are spiritually designed. Kuna vitu huwezi kupokea kwa kuangalia online. Lazima uje hapa nikuangalie, nikukemee, nikuambie pokea. Hata kama una mapepo nijifanye uko na nini? Huh? Am I talking to somebody here? Ukiniona nikienda, ni yako. Usiponiona, that's why mimi naendanga hapo. Sitegemei kuona online. Mimi naona vile anagaragara. Hey, hey, come out. Hey, apostle akisema come out. Naona vile inagaragara. Ndio ukija hapa na wewe niseme come out, come out. Nikiona ukigaragara miguu moja ikiwa juu, ingine ikiwa hivi, nasema hii ni roho ya umalaya hii. Bring it here. Sasa akaambiwa twende uone. Twende ufanye nini? Let's go. Now listen, let me show you something here very interesting. Exodus 19:12. And you shall set limits of the people all around, saying, take care not to go up the mountain or touch the edge of it. Whoever touches the mountain shall be put to. Mwambie ule ataguza mlima. Mwambie jirani yako ule ataguza mlima. Mwambie bora usiguze nini? Bora usiguze nini? Mlima, si mlima, mlima. Sema mlima. Sio hiyo inasema, na watu ni wajanja, hata wakaanza kuandika vitu kwa Facebook ati bora usiguze mlima iko kwa Biblia. Haki nyinyi. Kuweni serious. Kipindi hicho, listen, kipindi cha kina Musa ni Musa peke yake alikuwa anaenda kwa mlima. Hakuwa anaenda na mtu. Alafu watu wanaambiwa msikaribie hapo, mkae mbali na nini? Mkae mbali na nini? Si uongee ama uende kule umetoka. Sema mlima. Sasa wanaambiwa mkae mbali na mlima, msiguze. Kaa mbali na mlima. Praise the name of Jesus. Now look here. During this time, it is only Moses who was allowed to go to the mountain. But later, he got an aide by the name Joshua. Exodus 24. Akaanza kumtrain. Tusonge mbele kidogo. Exodus 24 verse 13. Sasa lazima nataka mtu ambaye nikienda kwa apostle nikipokea na mimi nakuja nampokeza. Bwana Yesu asifiwe. So Moses rose up with his assistant Joshua, and Moses went up into the mountain of God. Akaenda na Yoshua. Kuja kijana. Alikuwa kitambo anaenda peke yake. Akafika mahali akatafuta msaidizi, anamwambia twende. Huyu kijana akiona vile nafanya na yeye atakuja kufanya nini? Talk to me somebody. Huyu kijana akiona vile nafanya na yeye atafanya nini?
Fanya hivyo.
Atafanya ati? Na ndio maana Yesu na yeye akaenda kwa mlima. Ilianza na Musa 40 days. Akaenda ya kwanza. Hallelujah.
Amen.
Hai, ati wewe ndio unaangushangwa kila wakati. Nani? Sema leo naenda kwa mlima.
Leo naenda kwa mlima.
Leo nataka nikupandishe kwa anga za juu.
Hallelujah.
Leo nakuacha ukiwa juu ya mlima.
Amen.
Leo nakuacha ukitembea kwa anga za juu. Leo nakuacha ukiwa unatembea kwa anga.
Amen.
Watakuwa wanakuona, wanatetemeka.
Yes.
Wanakuona, wanaanguka wenyewe.
Yes. Amen.
Ah, come on, come on. Piga vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Deuteronomy 2:25. Hai, ndani yako kuna moto. Wacha ndani yako jina lako likitajwa. Wakitaja jina lako tu wasema we kana mambo ma Musau mwa. Achana mambo ya Musau. Oi, mambo ya huyo mtu sitaki mimi. Hey, Deuteronomy 2:25. From today, soma kila moja. 1 2, let's go. From today I will, oh, sorry.
Today on
Kizungu nao ni shida. Sema again, from today. Let's go. From today on, I will make everywhere afraid of you.
I will make people everywhere
Everyone will tremble with fear at the mention of your name, Jonathan Musau.
of your name.
At the mention of your name,
Edwin Wasieka.
unaitwa nani?
Vincent.
Unasema tu. Tuko na ka Vincent kengine hapa. Guy, usikuwe kama huyu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mkinitaja tu hivi.
Taja
Nikitajwa tu, kinitajwa
Mkinitaja tu hivi. Jina langu Jonathan Musau,
kinitaja tu jina lako Edwin Wasieka,
jana naanguka.
munaanguka wenyewe. Patia Yesu makofi jameni.
mtanguka wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah. Salimia mtu mwambie wewe ni mtu mkali sana.
Wewe ni mtu
Mwambie hata sikujua wewe uko hivyo.
hata sikujua.
Mwambie sikujua wewe ni moto hivyo.
Sikujua wewe ni moto.
Mwambie tena sikujua wewe ni moto hivyo.
Sikujua wewe ni moto hivyo.
Yesu ni wakwa, ayeyeye ni wakwa, aine museo. E moyo muno. E moyo, aine wakwa. Sikiza. Apostle alituambia Mungu akikubariki tafuta tumaringo.
Oh yes.
Ukiona nina ringa ringa moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina ringa ringa moyoni ni mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu si marafiki. Listen. Listen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, my friend, ukibarikiwa weka tumaringo kidogo. Eh? Mimi ni yule jamaa nilisaidiwa na mtu ambaye hakuwa na miguu, akanipea ka 50 bob. Can you imagine? May God bless you today in Jesus' name. Your amen is not good. From today, ambia jirani yako, from today, watu wakikutaja tu
Amen. From today, watu wakinitaja tu
wanatetemeka.
wanatetemeka.
Is it 4:11 or 11:4 Revelation?
11:5.
11:5. Soma 11:5. Mimi napendanga kuchukua kile nimepewa na mzee na kuletea. Si useme amen. Kwa sababu mimi natembea na yeye. Watu fikiri mimi ni pastor wa Nairobi. Mimi ni pastor wa Eldoret. Viewers, I am the pastor for Eldoret. Si uniangalie sasa, si unimulike. Unanimulika? Oh. I'm not from Nairobi. I come from the city of champions, the city of grace, The city of Eldoret. My name is Jay, Bro J. Hata usiniite pastor, wewe niite bro tu. Yeah. Hata ukiniita, kuna mwingine aliniambia kwani wewe ni pope? Nikamwambia mimi ni pope wa kiroho. 11:5. Soma.
If anyone tries to harm them, fire comes out of their mouths and destroys their enemies. And in this way, whoever tries to harm them will be killed.
Mwambie jirani yako hapana jaribu. Si kama unajua ile mama Mjaluo aliambiwa Chebukati, Chebukati, hapana jaribu. Ambia jirani yako hapana jaribu. Mwambie tena hapana jaribu. Hey. Musa akawa anachukua Yoshua na ndio akapata ile connection, ile manto. Ile manto alipata because alitembea na Musa. Anaona Musa vile anafanya. Anaona Musa vile anaongea na Mungu. Anaona Musa vile anapiga magoti. Why do we follow a certain man? Kwa nini Yesu? Angalia. Nimekumbuka ingine. 1 John 1:1. 1 John 1:1. Yohana anasema kile tunawaambia tumesikia, tumeona na tumegusa. 1 John 1:1. Tumeona, tumesikia na hata tumeigusa tukajua ni kweli ni hii. Ndio hii. Soma. We write to you about the word of life which has existed from the very beginning. We heard it, we have seen it with our eyes. Yes, we have seen it. And with our own hands, we have done what? Touched it. Tumeiguza. Ni kama kununua ng'ombe, unaguzanga hapa kwa mgongo. Akanikega. Nipatie hii. Usiende kununua cheraganet. Ambia jirani yako, don't be a spiritual cheraganet. Do you know what is a cheraganet, young man? We nawe ni bonoko. Broiler. Kalenjin broiler. Cheraganet ni ng'ombe imekonda ile inakaa hivi. Ukisukuma na kidole, boom, it falls down. It's called cheraganet in Kale. Is it?
Yes.
Listen. Kid, do you know how they tried to kill Nani? Do you know how they tried to kill John? Ambia jirani yako mtu aliye na mafuta. Mwambie mtu mwenye mafuta hakufangi ovyo ovyo. Wakamuingiza kwa mafuta, akachemuka, jamaa akatoka akitembea. Kinywa giki niki giki. Wakamtoa macho, bado anafanya nini? In fact, the book of Revelation iliandikwa because he could not see. He was writing in Revelation. Wameshamtoa macho. Are you hearing me? He had confidence. Confidence ya kwamba hii kitu nawaambia sibahatishi, ni kitu najua, ni kitu nimeona, ni kitu nimegusa. Najua vile inakaanga. Am I talking to somebody here?
Oh yes.
John alikuwa anaenda na Yesu kwa mlima. Kuja twende. Kuja. Come mister. Anaenda na Yesu. Three men, come here. Confirm if you are a man and come. Confirm first. Yeah. This is John. This is Peter and this is James. Let's go to the mountain. Twende. Yesu anawaambia msipitie hapo hapo. No, no, don't pass there. Kujeni tupitie huku. Wanapita kando. Wanakuja. Wanapanda tu pole pole. Wanapanda. Kujeni tu. Yesu anapiga magoti. Akipiga magoti wanafanya nini? Wanapiga magoti. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hapa nimesimama na uko ninakwenda, sina baba mwingine aliye kama wewe. Unajua Baba, hakuna Mungu mwingine aliye. Si utumie microphone wewe.
Listen. Akipiga magoti, Yesu akipiga magoti, wanafanya nini? Wanapiga. Akiwaambia, hapa nimesimama na uko ninakwenda, sina baba mwingine aliye kama wewe. Unajua
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye kama Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye kama. Unaona vile wanatrainiwa? Sasa look at this now. Hao watu wakitoka hapa, Matthew 17 verse 1, wakamuona Yesu akibadilishwa, uso wake ukang'aa kama nyota. Uso wang'ara kama jua, macho yake miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza kuliko vyote vijulikana. Just a minute. Nikuulize swali. Hao watu wakitoka hapa, kivuli ya Petero, Yesu amekuwa transfigured wakiona. Petero akienda, uliona mahali maandiko yanasema ati Petero alisema leteni watu walale kwa kivuli. Ni watu waliumba muujiza. Wakasema kama huyu mtu alikuwa na Yesu, tunaamini ya kwamba kivuli chake kitatuponya. Petero akipita hivi watu wanapona.
Amen.
Because he was with Jesus.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Wakimweka Yohana, listen, listen. Wakimweka Yohana kwa mafuta, because ile mwili yako nayo ilikuwa na Yesu kwa mlima, hiyo mwili haichomeki, hiyo mwili haiwezi ikachomwa na mafuta, kwa sababu alitembea na neema.
Amen.
Leo nakuombea kwa jina la Yesu, tembea na hii neema, tembea na hii neema.
Amen.
Kuna siku utahitaji.
Yes. Amen.
Yesu atakuwa ameondoka, lakini kivuli kitaponya watu.
Yes. Amen.
Yesu atakuwa ameondoka, mateso yakiingia, hautachomwa na hiyo mafuta.
Yes. Amen. Amen.
Lift your hand and shout yeah.
Yes.
Lift your hand and shout hallelujah.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Oh yes.
Yes.
Hai, utembee na Yesu, utembee na yeye kwa mlima. Mimi niende na Apostle Ng'ang'a, halafu mapepo iniangushe. Hata ikikuja ile neema iko ndani ya Apostle itaingia ndani yangu, itaniokoa in the day of trouble.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Nami nakutabiria leo, in the day of your calamity, Bwana atakuokoa. Neema itakuokoa. Neema itakuokoa. Lift your hand and shout yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
By the way, kama umetumwa uje kuangalia hii kanisa inakaanga aje, inakaanga hivi. Ambia jirani yako inakaanga hivi.
Nakaanga hivi.
Mwambie it is like this, like this, like this.
It is like this, like this.
Hallelujah.
Amen.
Utembee na hii neema jameni. Eh? Mafuta haiwezi kukufia kwa ajali.
Yes.
Mafuta haiwezi kukufa na HIV.
Yes.
Amen.
Mafuta haiwezi kukufa na kasonono wako.
Yes.
Mafuta haiwezi kukufa na kansa.
Yes.
Inua mikono, sema mafuta.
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 Put your hand upon your head and say neema.
Neema.
Neema iliyo juu yangu ni ile neema
Neema. Iliyo juu yangu.
Ile neema inayotetea watu.
inayotetea watu. Apostle James Maina na Pastor Musau, neema initetee.
Apostle James Maina. Pastor Musau. Neema initetee.
Piga vigelegele jamani. One, jifunze kuzalisha vitu in the spirit. Kuzalisha, sema kuzalisha. Neema itakusaidia kuzalisha. Acts 15 and 5 and 15. As a result of what the apostles were doing, sick people were carried out into the streets and placed on beds and mats so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. Sio Petro aliambia watu waende walete watu wao wagonjwa. Look at this. Ni watu walizalisha hiyo. Angalia hapa. Siku moja apostle alikuwa anahubiri, Akakatakata hiyo makaratasi alikuwa anatumia. Angalia hii, niko na hii. Niko na hii. Jesus. Wastahili heshima zo, wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Can I surprise you? Do you know how much faith I have in God and his servant? Hii karatasi hii unaona hii, look at this. Hii karatasi unaona hii ni handwriting ya Apostle Ng'ang'a hii. Akikuandikia barua itabidi umuite afanye nini? Akusomee tena kwa sababu sio rahisi. Handwriting na ile lugha anatumianga huwezi elewa. Lakini mimi siku hizi nimekaa kaa na yeye naelewa. Do you know how much I believe this man? Ya kwamba hata hii handwriting yake hii inaweza ikanibadilisha. Handwriting peke yake. Mimi naamini hiyo. Na ndio maana naiwekanga kwa Biblia yangu.
Yes.
Ndio maana naiwekanga kwa Biblia. Ah, come on somebody. Naibebanga hii ni yeye mwenyewe alikuwa anahubiri. Ati na akakata akaangusha. Alipoangusha nikafuata polepole. Nikaokota. Hey! Tulikuwa Naivasha. Akasema nataka mtu aniwekee shilingi 10,000. Hapa imeandikwa 10. Akasema kwa 72 74 28 account. Akarudi akabadilisha akasema weka kwa 77 07 22. Nikachukua. I was the first person. Aliposema nataka 10,000 niliamka mara moja. Nikapata hii na ameisaini mwenyewe. Ndio maana siwezi ishiwa kwa sababu niko na cheki elfu ngapi? Na hii sio 10, hii ni 10 million. Your amen is not very good.
Amen.
They believed kama huyu mtu amekuwa na Yesu, kama aliona hiyo encounter, hii kivuli yake, kwa sababu watu walikuwa wengi wanawekwa kwenye mat. I am reminded about John chapter 5. Kuna mtu alikuwa amelala pale in the pool of Bethesda. Amekaa miaka 38. Akuwa amelazwa kwenye kitanda. Yesu akamwambia chukua gondoro yako na utembee. Watu wakasema kama Petro alikuwa na Yesu, huyo mtu akiombewa, tunaamini ya kwamba wale ambao wako kwa hii magunia na hii magondoro wakiwekewa hapo kando ya kivuli chake, wenyewe watapona.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Am I talking to somebody?
Oh yes.
Jifunze kuumba miujiza. Ai. Hii mawe hii, January hii. Wewe unaweza fikiri ni mawe ya kawaida hii. Hii mawe niliichukua Jerusalem. Tulikuwa na wewe Griffins ama ni Kevo? Ni Kevo tukachukua. Nikaitolea sadaka ya 70,000. Hii unaona hapa. 70,000 nikaitoa nikampatia mzee 70 January. Nikamwambia na mimi Mungu akinibariki nitajenga nyumba yangu ya Bwana, nimwambie Bwana hii jiwe niliitoa Jerusalem. Is a matter.
Hallelujah.
Hakuniambia beba ukanunue shamba.
Yes.
Siku ile nitanunua shamba ya kanisa, nitaenda na hii mawe.
Yes.
Maybe siku hiyo nitaigonga gonga hivi nikupatie sehemu moja.
Amen.
Uende na wewe upate shamba yako.
Amen.
Hiyo eka ziko kule Jerusalem ni 150 acres. Hapa nimebeba eka kama Elijah alipata eka 150. Hii ni eka 300 hii. Hii ni eka 300 hii.
Amen.
Hii ni ekari 300 hii.
Amen.
Hii jiwe limebeba eka 300 za shamba hapa Kenya.
Amen.
Ikibidi mtu ahamishwe atahamishwa.
Oh yes.
Ikibidi mtu auawe atauawa ili watoto wake waniuzie hiyo shamba.
Amen.
Ambia jirani yako ikibidi akufe atakufa.
Bidi afe hata.
Ndio watoto wake waingiwe na nini? Na tamaa ya kuuza shamba. Nini nasema mnaweza niuzia? Lete lete, throw away price. Eka mia ngapi? Eka mia ngapi?
Si Elijah alikuwa na miujiza 14 na Elisha 28.
Yes. Yes.
Sasa hapo ndio tuko. Na wewe utafanya 56.
Amen.
Wewe utafanya zaidi ya hiyo.
Amen.
Wewe utaenda zaidi yangu.
Amen.
Wewe utakuwa zaidi yangu.
Amen.
Leo wewe nakutabiria utakuwa zaidi.
Amen.
Mwalimu utakuwa zaidi.
Amen.
Ukitaka shule yako utafungua.
Oh yes.
Utakuwa wewe mwenyewe ndio director. Unapita nafungua hapo hivi. Na unajua wewe ni Mluya. Unaongeleza watu orie, moliemo, mlamu, mlamu, mlamu. Uli mlamu, mlamu. Piga vigelegele kwa Yesu mtu mmoja. Yohana anasema tuliona. Huyu ameniletea mayai na ameniambia kuna vifaranga. Simama mwanaume. Mayai. Angalia kwanza kidogo. Na hii imesainiwa na apostle. Unaiona? Hii amesaini. Hii nilinunua pia 10,000 hii. Mimi najua what I'm doing. So kwa Biblia yangu nimebeba zaidi ya 30K. Na kuna ingine pia ya Jerusalem ya 30K. So 30 10 10 10 hiyo ni ngapi? 60. Si ukuje unikope nikuonyeshe. Chongoki. Listen. Pastor Rhoda, God bless you. Look at this. Alikuwa ameandikwa, kuja kijana. Alikuwa ameandikwa kuja Muluya. Ulikuwa umeandikwa kazi gani?
Ya kuchungia mtu kuku.
Kuchunga Muluya mzima kama wewe. Ni swali, Muluya kama wewe.
Ndio kama.
Mtu anakuandika kuchunga kuku.
Ndio.
Nilisikia Pastor Kai akiniambia ati kijana wako alienda akaambia mama, "Hey, huyu dadi anatulishanga hapa alitishwa na apostle, nikaona ametetemeka." Ni kweli? Napenda kutisha watu kai. Kuna rafiki yangu aliniambia naongeanga mpaka anatetemeka na ni polisi na ananiona saa hii. Now, alikuwa ameandika kumchungia kuku.
Ndio.
Mkaachana kidogo.
Tukaachana.
Kisha baadaye akakuita tena.
Ndio.
Nikakwambia nini?
Nisiende huko.
Usiende, zalisha Yako.
yangu mwenyewe.
Umeanza?
Nilianza.
Umeniletea mayai?
Nimeleta.
Ngapi?
10.
10. Nimehesabu hiyo mayai.
Hallelujah.
Nipate umeguza mayai yangu. Wewe nipate mwizi wa mayai wewe. Nikuta wapi chagala? Nimehesabu hiyo mayai nikute moja imeenda. Nikute mayai moja na mimi ndio nitajipikia. Huh? Thank you very much. Ambia jirani yako zalisha.
Zalisha.
Mwambie zalisha roho yako.
Zalisha roho yako.
Eh? When I was a teacher, kwa nimeandikwa na mzee mmoja alikufa. Alikuwa anaitwa Mr. Keter. Kule na Kericho. Kericho Mlimani Grammar School. Nikaenda na ukamba yangu hiyo. Kaanza kufundisha watoto na Kikamba. Yaani nafundisha but my accent. Good morning children. Kijana mmoja zile mzee alikuwa anaitwa Kirui. Na unajua ananiona nyani aoni nini? Akasema teacher, hata sio teacher, teacher. The director will fire you. Talk well. Yeye aoni yake, talk well. The director will kuja Lili. Lili toa kuja. Bwana asifiwe. Sema the director. Sema the director. Huyo badala ya kuitana babe anaitanga nini? Pep. Pep. Ambia jirani yako Pep. Sasa kijana akaniambia the director will fire you. I said why? Sema you talk like somebody who doesn't know English. You talk like somebody who doesn't know English. Nikaanza kuzaa idea. Mimi nimerani shule yangu. Nikasema sitaandikwa. Nikaanza yangu. Na moja naanza hapa Elgon View hivi very soon.
Amen.
Hapo.
Amen.
Pokeeni roho ya kuzaa watoto. Pokeeni roho.
Amen.
Zaeni watoto, zaeni watoto mniletee.
Amen.
Nikiona watoto naonanga pesa, pesa. Rabini, mangondo. Mangondo.
Kisenti.
Zalisha roho. Kama umeandikwa kwa hoteli, enda fungua hoteli yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle amesema hapo kwamba Anataka kuinua upcoming preacher na nani? Matajiri. Kama hautakuwa mhubiri, Mungu akubariki na pesa, utusupport sisi wale tunahubiri.
Amen.
Your amen is not good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Kuzalisha roho. Two. Ukishazaa hiyo roho ile, ambia jirani yako, lea roho yako.
Lea roho yako.
Umba roho na uilee. Zaa, lea roho. Utailea namna gani? Nikisema ni maombi, unakuja maombi. Nikisema ni dhabihu, unatoa dhabihu.
Oh, yes.
That's how you rear that spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Tunaenda pamoja, Alex.
Amen.
Great men are not born. Great men are made.
Yes.
Narudia. Great men are not born. Never be cheated. You are born a great man. Never. You can be born a great man, but ndani yako kuingia downfall uishe. So my prayer for you is that you shall be a great man that has been made great.
Amen.
Is this Psalm 71 verse ngapi? And our children shall be great in the land. Nitafutie hiyo. Our children shall be great in the land. So lea hiyo roho. Ukishalea roho, Vincent, anza kuitumia. Ukishaipokea basi ipeane kwa watu wengine. 2 Timothy chapter 2 and verse 2. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Hey. Wastahili e Mungu wangu, wastahili Yesu. Take the teachings that you heard from me, proclaim in the presence of many witnesses, and trust them also to reliable men who will be able to use others, to teach others also. Now listen. Ambia jirani yako usikufe na mafuta.
Usife na mafuta.
Mwambie tena usife na hii mafuta.
Usife na hii mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wanaangamia, wanakufa na mafuta. Tell your neighbor, be usable.
Be usable.
Mwambie uwe mtu unaweza ukatumika.
Uwe mtu unaweza ukatumika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akutumie. Because a lot of you, you are not usable. Ukiipata, patia mtu mwingine. Na we mtu mwingine, patia mwingine. Na hii kuja. Kujeni watu kama 10 hivi, kuja. Kuja tu watu, sio ng'ombe watu. Kama wewe ni mtu kuja. Eh? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Sema hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna kama Nimempatia huyu hii card. Sasa angalia huko. Unaichukua kwake, pea huyo mwingine, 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 pea huyo mwingine. Rudisha kadi yangu. Imepita kwa mikono ya watu wengi, ishara kwamba anointing is transferable.
Oh yes.
Somebody shout amen.
Amen.
Mafuta upokezanwa. Mimi nimetoa kwa apostle, ametoa kwa Mungu, akanipa, nimekuletea. Receive it in Jesus name.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Kaa chini. Thank you. Unaona sasa huyu ako na ufunuo vile amefanya. Unapokeza mtu na mwingine anapatia mwingine. Now listen. Kuna watu wengi, some people have anointing.
One, they use it. Two, others die with it. Kwa nini watu wanakufanga na mafuta? One, they don't know their season. Two, they are selfish. Three, hakuna mtu wa kuichukua. Kwanza season iliwapita. Season. Walipitwa na season. Look at this. Wamama, Bwana asifiwe sana. Unaweza pata mimba siku ile uko na period. Eh? Is it possible? Kuna kuanga na window. Kuna itangwa safe days na unsafe. Sasa bwana yako anaweza kuwa dereva wa lori. Na shetani anatengeneza karate ya kiroho. Ile siku unafaa kupata, ametumwa Uganda. Are you getting what I'm saying? Utapata ama utaishi kuhangaika. Bwana yangu anakujanga mwisho wa mwezi. Na hiyo mwisho wa mwezi is you cannot get. Tell your neighbor, is you cannot get. Kizungu is ngumu. Tell your neighbor, is you cannot get. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na mafuta. Mungu amempatia mafuta kabisa. Lakini hakuwa na mtu wa kupatia. Yule alikuwa apokei mafuta alikuwa na downfall. 2 Timothy 13 verse 21. Tumalize mafundisho tuingie kwa kazi ingine. 2 Kings 13:21. One time during a funeral, one of the bands was seen, and the people threw the corpse into Elisha's tomb and ran off. As soon as the body came into contact with Elisha's bones, the man came back to life and stood up. Mwanajeshi mmoja, weka Kiswahili tusome, Kiswahili. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Ambia jirani yako unabeba neema. Mwambie unabeba mafuta.
Beba mafuta.
Wakamshika. Jeshi la shetani lakuja. Pa, wakamrusha kwenye makaburi ama kaburi la Elisha. Jamaa akaguza kaburi, mifupa yake ikaguza Elisha, akafanya nini?
Akafufuka.
Elisha alienda na mafuta yake kwa sababu Gehazi alikuwa mwizi wa sadaka. Yule mtu alikuwa achukue mafuta kwa Elisha alikuwa Gehazi, and he had a downfall. Alikuwa anaiba sadaka, anafuata mfalme. Mzee amesema unipatie. Mzee amesema unipatie. Alitumwa ama alijituma? Tumalizie hii maneno. Sasa haya mambo si kwa sababu uko karibu na pastor ati ndio utapokea. No, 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 no. Ni bidii yako itakusaidia.
Oh, yes.
Ambia jirani yako bidii yako itakusaidia.
Bidii yangu itanisaidia.
Leo naombea kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu atasababisha upako unaosaidia huduma hii uingie ndani yako na ukusaidie.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Jilipie gharama. 2 Timothy 2:15. Tumalizie hapo tuingie sasa kwa mafundisho mengine. Do your best to win the full approval in God's sight. As a worker who is not ashamed of his work, one who correctly teaches the message of truth. Tumemalizana na wewe.
Kula ni faradhi ya kila mtu. Basi, kanisa la Neno Evangelism Center Eldoret la kualika kwenye ibada chini ya mchungaji Jonathan Musau.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba, unastahili wewe.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo.
Jumapili ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni. Nayo siku ya Jumanne, Tuesday, mchungaji huona watu ana kwa ana kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kisha kuanzia saa 11 jioni hadi pale saa 1 usiku kuna ibada ya Standing in the Gap Prayers.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit in the mighty name of the Lord. Hakuna roho itanikalia, hakuna pepo ita. Ah, come on somebody. Unaomba mpaka unasikia unaomba.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Shika yeye. How long? Miaka ngapi? Iko wapi Bwana?
Nayo siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi.
First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, "Bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain." And the Lord gave him what he prayed for. Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10, akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka. Ah.
Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge nasi katika ibada hizi, naye Mungu wa amani azidi kuwabariki. Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0721 763 333. Nyote mwakaribishwa.